Toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2021 mpaka leo tunavyoongea, kwa manispaa ya Tabora ni zaidi ya bilioni 51 ambazo zimekwenda katika sekta mbalimbali. Katika sekta ya afya zimekwenda zaidi ya bilioni 7.3 katika manispaa ya Tabora toka mwaka 2021. Lakini katika masuala ya elimu msingi tumepata zaidi ya bilioni 9.4 manispaa hii ya Tabora, sio mkoa, maana tunasemea sisi manispaa, zaidi ya bilioni 4, bilioni 9.4. Lakini elimu sekondari tumepata zaidi ya bilioni 23 na point, na sisi ni mashahidi. Kuna maeneo tumejenga shule, tumejenga shule nzima kabisa. Ukiangalia kata ya Mtendeni kuna shule imejengwa, Malolo na maeneo mengine, Mbugani, zimekwenda fedha na shule zimejengwa nzuri sana. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana watu wa elimu msingi na sekondari kwa usimamizi mzuri wa fedha za serikali. Majengo ni mazuri sana. Hata sisi muda mwingine tunatamani turudi utoto tusome kwenye yale majengo, ni mazuri sana. Lakini kama hiyo haitoshi, katika eneo la utawala tumepelekwa zaidi ya bilioni 5 ambazo zimekwenda kwa ajili ya utawala. Lakini kuna eneo la kilimo tumepeleka zaidi ya bilioni 2 na milioni 700 ambazo sisi wenyewe ni mashahidi. Tunapata mbegu za ruzuku, lakini tunapata mbolea za ruzuku. Hiyo yote ni kazi ya Mheshimiwa Rais. Lakini kuna eneo la TASAF tumepeleka zaidi ya bilioni 3.8. Hayo yote yamefanyika kwa kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais, ambao alitakiwa ahitimishe mwaka huu mwezi wa 12, lakini ilani imewahi. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Rais huyu katika eneo la nishati ya umeme mpaka sasa hivi kati ya vijiji 12,318 mpaka hivi tunavyoongea vijiji 12,301 vimewekewa umeme. Kwa hiyo tumebakiza vijiji 17 tu, lakini kati ya vitongoji vyote zaidi ya asilimia 60 vimewekewa nini? Umeme. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo sisi kama wasaidizi wake ni lazima tujisifie na kujivuna kwamba tuna kiongozi ambaye anafanya kazi na kazi inaonekana. Muda mwingine kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kubisha. Kwa hiyo sisi tunaojua ni lazima tuwaambie kwamba kwa nini lile limefanyika, kwamba kumpitisha Mheshimiwa Rais kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kazi iliyofanyika inaonekana. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Chacha Matiku kwa kazi nzuri anazozifanya katika mkoa wetu. Toka amefika mambo ni mazuri, amani na utulivu, na watu wanafanya shughuli zao. Hivyo hivyo mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Katwale pamoja na dasi wetu wanafanya kazi nzuri. Kwa kweli tumekuwa na ushirikiano wa kutosha kati ya manispaa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Maendeleo haya bila nyinyi hayapo. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini nimshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Elias Kandabila pamoja na timu yake ya wataalamu. Kwa kweli wanatushauri vizuri, tunashauriana na mambo yanakwenda vizuri. Niwashukuru waandishi wetu wa habari, taarifa mnachukua na zinafika panapotakiwa kufika. Lakini nikushukuru Chama cha Mapinduzi chini ya Comrade Katete na katibu wetu Muhina. Ukiona serikali iko imara, ujue chama kiko imara. Tunawashukuru sana, tunawathamini na tuna support mchango wenu. Waheshimiwa wajumbe, baada ya salamu hizo sasa tuende kwenye, takuwa na mambo machache kwa ajili ya kufungua kikao. Jambo la kwanza, mapato ya halmashauri. Mapato ya halmashauri Ndio uti wa mgongo wa halmashauri hii, na sisi kazi yetu kubwa hapa ni kukusanya mapato na kutoa huduma bora kwa wananchi. Mpaka hapa ninaposimama tuna asilimia 51, lakini kiutaratibu tulitakiwa tuwe asilimia 58, 59. Kwa hiyo tuna asilimia 8 tuko nyuma. Kwa nini tuko nyuma asilimia 8? Kuna eneo letu lile la soko ambalo soko kuu pamoja na maduka, toka mwaka jana mwezi wa 4 hatujawahi kukusanya hata shilingi, kwa sababu tulikuwa na jambo la kuwahamisha wafanyabiashara kwenda kwenye makazi mapya. Na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza wafanyabiashara, kwa kweli wamehama, hakuna migogoro na mpaka sasa hivi mambo yanakwenda mazuri. Nitoe tu maelekezo mkurugenzi kwamba kwa sababu wale watu wameshahama na wako kwenye maeneo yao ambao tumewapangia, mara moja wasaini mikataba kwa ajili ya kulipa kodi, kwa sababu wameshakaa muda mrefu hawajalipa kodi. Lakini kwenye eneo hili la mapato kuna baadhi ya vyanzo vimefanya vizuri sana, tunawapongeza au wanaovisimamia, lakini kuna baadhi ya vyanzo viko chini sana. Ni lazima mkurugenzi wao wakuu wa idara au wa vitengo watoe maelezo kwa nini vyanzo vyao viko chini, kwa sababu hatuwezi kuwa na mkuu wa idara au mkuu wa kitengo ambaye tumempa majukumu aitakiwa awe zaidi ya asilimia 58 60, saizi ana asilimia 25, ana asilimia 30 na bado hajatoa sababu kwa nini yuko kwenye asilimia hizo. Lakini katika hili la mapato kuna baadhi ya maeneo mapato yanavuja, hasa pale stendi, na nitumie nafasi hii mkurugenzi kukupongeza. Jana umekwenda wewe mwenyewe na umeshuhudia mgambo hawatozi watu hela, watu wanaweka hela mfukoni. Unajua mkurugenzi ni mdogodogo, sasa kumjua mkurugenzi mpaka uambiwe. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua tuna raia wa kawaida, kumbe yeye amekwenda kwenye kazi maalum. Sasa niungane na wewe, yule mgambo alokuwa anachukua fedha anaweka mfukoni, kuanzia sasa hivi tumemfukuza kazi katika manispaa ya Tabora, na wale wengine ulifuatilia hilo jambo, hawezi kuchukua hela mtu mmoja, lazima kuwe kuna cheni. Uifuatilie hiyo cheni, wale wote watakaohusika tusimuonee mtu, waende pembeni, waje watu wengine. Lakini ndugu zangu wajumbe, kuna jambo lilijitokeza siku mbili tatu hapa. Kuna baadhi ya kina mama ambao tulitoa maelekezo kama halmashauri na baraza lililizia kwamba wamachinga wote na wafanyabiashara tumewapangia maeneo yao mahususi ya kufanya biashara. Kuna baadhi ya kikundi cha kina mama, sijui nyuma yuko nani, ndio tunataka tumjue, ambaye yuko nyuma anavuruga hii halmashauri. Kila tukiwashauri, tukiwapeleka katika maeneo yao, wanatoka wanakwenda barabarani. Meza zao zipo, walishaonyeshwa, lakini hawataki, wanakwenda barabarani. Sisi tumesema hivi, kama kuna mtu hajapewa kibanda, hajapewa meza, aje kwa afisa biashara apewe nini? Meza, afanye biashara. Swala la kufanya biashara barabarani ni marufuku. Wale kina mama walienda siku ya kwanza wakafukuzwa, wakaenda CG. Watumishi wa CG walinipigia mimi simu, nikawauliza au kina mama walipewa vibanda CG, walipewa manispaa? Wakasema manispaa. Nikamwambia waleteni huku. Walipotoka hapo wakaenda kwa mwenezi wa chama mkoa, hawakulizika, wakaenda kwa mneki wa chama wakaniita. Walivyoniita nikamwambia, nyinyi kina mama, mbona mambo yenu kesho tunaenda kuwaonyesha meza? Mneki akasema shughulika nao. Sasa kilichotokea, wakati migambo wetu wapo kwenye operation za kawaida, wale kina mama walivyoambiwa wahame, kwa taarifa nilizozipata, walimwaga mboga wakapiga picha kwamba migambo ndio wamemwaga mboga. Sasa nikuagize mkurugenzi, ufanye uchunguzi wa kina. Kama walimwaga migambo, hatua stahiki zichukuliwe. Kama walimwaga wale kina mama, hatua stahiki zichukuliwe, kwa sababu watakuwa wanachonganisha Serikali na wananchi, na sisi hilo swala hatuwezi kulikubali. Lakini maswala ya kuwa wanafanya watu biashara hovyo hovyo katika manispaa hii ambao tunatoka kwenda jiji.